Ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, AfrikaLeoMchana. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na nchini Israeli kuelekea kwa kikao cha baraza la mawaziri leo Jumanne, waandamanaji wamejitokeza mjini Tel Aviv kushinikiza kupatikana kwa mwafaka wa vita vya Gaza pamoja na kuachiwa kwa mateka wote ambao wangali wanashikiliwa na Hamas. Tunachojua kuhusu waandishi wa habari waliouawa katika shambulio la Israel siku ya Jumatatu. Botswana yatangaza hali ya dharura kwa kitaifa ya afya ya umma. Na Australia yailaumu Iran kwa mashambulio ya chuki dhidi ya Wayahudi Sydney na Melbourne. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Israeli imeshambulia kwa makombora mojawapo ya hospitali kuu katika ukanda wa Gaza jana Jumatatu na kisha kulipua tena wakati waandishi wa habari na waokoaji walikimbia eneo la tukio. Maafisa wa afya Gaza wamesema shambulio hilo kwenye hospitali ya Nasser huko Khan Yunis liliwaua watu wapatao 20 na kujeruhi wengine zaidi ya 80. Zaidi ya watu bilioni 2 duniani kote bado wanashindwa kupata maji ya kunywa yanayosimamiwa kwa usalama, Umoja wa Mataifa umesema Jumanne, ukionya kuwa maendeleo kuelekea upatikanaji wa huduma kwa wote hayajafika katika viwango vyema vya kasi inayohitajika. Waandamanaji wamekusanyika katika makutano na maandamano kote Israel asubuhi ya leo wakishinikiza kusisitizwa kwa kampeni ya kijeshi ya Israeli huko Gaza na kurejeshwa kwa mateka waliosalia wanaoshikiliwa na Hamas. Waandamanaji hao yameandaliwa kwa jukwaa la Hostages and Missing Families Forum, kundi ambalo kwa muda mrefu limeitaka serikali ya Israeli kuweka kipaumbele kwa kuachiliwa kwa mateka hao na kumaliza vita mara moja. Kundi hilo pia linamtolea wito tena Rais Donald Trump wa Marekani kwa usaidizi wa kukamilisha makubaliano ya kusitisha mapigano na kuwarudisha nyumbani wale wote waliofungwa. Mateka 20 wanaoshikiliwa na Hamas bado wanaaminika kuwa hai. Elneva Zangauker, mama wa Matan Zangauker ambaye alitekwa nyara na Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka 23, amesema Netanyahu anaogopa jambo moja, shinikizo la umma. Picha zilizochapishwa mtandaoni zinaonyesha moto mkubwa ukiwashwa kwenye sehemu ya barabara inayounganisha Tel Aviv na Jerusalem. Kwingineko viungani mwa sehemu ya Tel Aviv kando ya barabara kuu ya pwani pia zimefungwa.
Maandamano haya yanafanyika wakati Israel imekuwa ikiimarisha mashambulio yake katika ukanda wa Gaza, ikifanya mashambulio katika mji wa Gaza kabla ya uvamizi wake uliopangwa katika eneo kubwa zaidi na mijini katika eneo hilo. Israel imelaumiwa kwa watu wengi jana baada ya mashambulio yake katika hospitali moja kusini mwa Gaza kuwaua takribani watu 20 wakiwemo waandishi wa habari watano na wahudumu wa afya wanne. Tunachokijua kufikia sasa ni kwamba waandishi wa habari watano wameuawa katika shambulio la Israeli kwenye hospitali moja kusini mwa Gaza, vyombo vya habari vimesema. Shambulio hilo tangu wakati huo limelaaniwa vikali na jumuiya ya kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza amesema ametiwa hofu, huku rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiita mashambulio hayo yasiyovumiliwa, akisisitiza kwamba raia na waandishi wa habari lazima walindwe. Waziri mkuu wa Israeli amesema ni msiba mbaya na kwamba mamlaka za kijeshi zinafanya uchunguzi wa kina. Vilevile inaongeza kuwa Israel inathamini kazi ya waandishi wa habari, wafanyakazi wa matibabu na raia wote, na kusema jeshi lilikuwa likifanya uchunguzi kwa kina. Waandishi wa habari waliouawa siku ya Jumatatu ni pamoja na Ahmed Abu Aziz ambaye alifanya kazi kama mfanyakazi huru wa Middle East Eye na alikuwa na makazi yake Khan Yunis, chombo cha habari kimesema. Hussein Al-Masri alikuwa mpiga picha anayefanya kazi na Reuters. Aliuawa katika mgomo wa kwanza hospitalini kulingana na ripoti ya shirika hilo. Mariam Daga, miaka 33, alikuwa mwandishi wa habari wa kujitegemea anayefanya kazi na Associated Press AP, shirika hilo limesema. Tupokee habari hizo kwa kina na Bruce Amani.
Uokoaji wakikimbilia kwenye majengo. Maafisa wa afya wa Gaza wamesema shambulizi hilo kwenye hospitali ya Nasser huko Khan Yunis liliwaua watu 20 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 80. Ni miongoni mwa mashambulizi mabaya zaidi ya Israel ambayo yamezikumba hospitali na waandishi wa habari katika vita vilivyodumu kwa miezi 22. Miongoni mwa waliouawa ni waandishi wa habari watano akiwemo Mariam Daga, mpiga picha wa shirika la habari la Associated Press mwenye umri wa miaka 33. Shirika la habari la Reuters lilisema mmoja wa maripota wake aliuawa katika shambulizi la mwanzo wakati akipiga picha za moja kwa moja za televisheni kwenye ghorofa ya juu ya hospitali hiyo. Waandishi wengine akiwemo Daga na wafanyakazi wa uokozi walikuwa wamevalia vizibao vya rangi ya chungwa vya huduma za dharura wakati walipolipuliwa katika shambulizi la pili walipokuwa wakipanda ngazi za jengo hilo kwenda kwenye eneo la mkasa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameliita shambulizi hilo kuwa la bahati mbaya na kusema jeshi linachunguza. Alisema Israel inajutia tukio hilo na kwamba inathamini kazi ya waandishi, wahudumu wa afya na raia wote. Brigedia Jenerali Effie Defrin, msemaji wa jeshi la Israel, amesema kuwa jeshi huwa haliwalengi raia na akawatuhumu Hamas kwa kujificha miongoni mwa raia, lakini hakusema kama Israel iliamini wanamgambo wote walikuwepo wakati wa shambulizi kwenye hospitali hiyo.
The Chief of the General Staff has instructed that an inquiry be conducted immediately to understand the circumstances of what happened and how it happened.
Anasema mkuu wa majeshi ameagiza uchunguzi ufanywe mara moja ili kuelewa mazingira ya kile kilichotokea na jinsi kilivyotokea.
Reporting from an active war zone carries immense risk, especially in a war with a terrorist organization such as Hamas, who cynically hides behind the civilian population.
Kuripoti kutokea eneo la vita kuna hatari kubwa, hasa katika vita na kundi la kigaidi kama vile Hamas ambalo linajificha nyuma ya raia. Kama kawaida, watawasilisha matokeo ya uchunguzi wao kwa uwazi iwezekanavyo.
As always, we will present.
Israel imewaua waandishi habari 189 wa Kipalestina wakati wa kampeni yake Gaza, wakiwemo baadhi waliolengwa moja kwa moja na wengine waliouawa katika mashambulizi ya jumla, kwa mujibu wa kamati ya kuwalinda waandishi wa habari CPJ. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa pamoja na Uingereza, Ufaransa na madola mengine wamelaani shambulizi hilo. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Stefan Dujarric anasema
The Secretary General recalls that civilians, including medical personnel and journalists, must be respected and protected at all times.
katibu mkuu anasisitiza kuwa raia, wakiwemo wahudumu wa afya na waandishi wa habari, lazima waheshimiwe na kulindwa wakati wote.
He calls for a prompt, impartial investigation.
Ametoa wito wa kufanyika uchunguzi wa haraka na usioegemea upande wowote kuhusu mauaji hayo. Rais wa Marekani Donald Trump alisema anadhani mgogoro wa Gaza huenda ukahitimishwa katika wiki chache zijazo, bila kufafanua. Mkuu wa shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya Wapalestina UNRWA Philippe Lazzarini alielezea shambulizi hilo kuwa la kuzinyamazisha sauti za mwisho zilizosalia ambazo zinaripoti kuhusu watoto wanaokufa kimya kimya huku kukiwa na baa la njaa.
Nchini Qatar, ambayo imekuwa ikijaribu kusimamia mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza, wizara ya mambo ya nje ililaani shambulizi hilo ikisema ni tukio jipya katika mfululizo wa matukio yanayoendelea ya uhalifu wa kutisha wa Israel. Nalo shirika la hisani la madaktari wasio na mipaka MSF limesema limevunjwa moyo na kifo cha mpiga picha wa kujitegemea Mariam Abu Daga ambaye wakati mmoja aliwahi kulifanyia kazi.
Ndio swala ambalo tutakuwa tunafuatilia kwa kina, msikilizaji, kuona kwamba ni kipi kinachojiri katika eneo hilo ambapo ni eneo la Mashariki ya Kati, katika ukanda ule wa Gaza, ambapo taarifa hiyo imetiwa sauti na Bruce Amani. Australia leo imeishutumu Iran kwa mashambulio mawili ya uteketezaji moto iliyohusishwa na chuki dhidi ya Wayahudi katika miji ya Sydney na Melbourne na kumtaka balozi wa Iran kuondoka nchini humo ndani ya siku 7. Hii ilikuwa hatua ya kwanza kama hiyo tangu vita vya pili vya dunia. Tatu Karema na taarifa zaidi.
ASIO limekusanya taarifa za kijasusi za kuaminika kwamba Iran ilielekeza mashambulizi hayo mawili. Albanese amesema Iran imejaribu kuficha kuhusika kwake, lakini ASIO imesema kuwa nchi hiyo ilihusika mashambulizi kwenye mgahawa wa Lewis Continental Kitchen huko Sydney mnamo Oktoba 20 mwaka jana na sinagogi la Kiisraeli la Adas huko Melbourne mnamo Disemba 6 mwaka jana.
ASIO assesses it is likely Iran directed further attacks as well.
ASIO inatathmini kuwa kuna uwezekano Iran pia ilielekeza mashambulizi zaidi.
These were extraordinary and dangerous acts of aggression orchestrated by a foreign nation on Australian soil.
Haya yalikuwa matukio ya uchokozi ya hatari na ya kipekee yaliyopangwa na taifa la kigeni katika ardhi ya Australia.
They were attempts to undermine social cohesion and sow discord, cohesion and sow discord in our community.
Yalikuwa matarajio ya kudhoofisha mshikamano wa kijamii na kuzua mifarakano katika jamii yetu.
Albanese ameongeza kuwa shirika la usalama la Australia limesema kuna uwezekano Iran ilielekeza mashambulizi zaidi na kwamba Australia imesitisha shughuli zake katika ubalozi wa Tehran na wanadiplomasia wake wote wako salama katika nchi ya tatu. Pia amesema serikali yake italiorodhesha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC la Iran kama kundi la kigaidi. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje Australia Penny Wong amesema balozi wa Iran Ahmad Sadeghi pamoja na maafisa wengine watatu wa nchi hiyo wana hadi siku 7 kuondoka nchini humo. Wong amewaambia waandishi wa habari kwamba vitendo vya Iran havikubaliki kabisa. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama ya Australia Mark Burgess amesema jeshi la IRGC linaoelekeza watu nchini humo kufanya uhalifu. Tayari polisi imemkamata mshukiwa mmoja katika uchunguzi wa shambulizi la Lewis Continental Kitchen na wawili wanaoshutumiwa moja kwa moja kwa kuteketeza sinagogi la Melbourne. Huku hayo yakijiri, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran amesema uamuzi wa Australia ulichochewa na mambo ya ndani na kwamba chuki dhidi ya Wayahudi haina nafasi katika utamaduni wa Iran. Ameongeza kuwa Iran itachukua uamuzi unaofaa kujibu hatua hiyo ya Australia. Wakati huo huo, ubalozi wa Israeli nchini Australia umepongeza hatua hiyo dhidi ya mpinzani wake mkuu Iran. Katika ujumbe kwenye mtandao wa X umesema utawala wa Iran sio tu tishio kwa Wayahudi au Israel, lakini pia unahatarisha ulimwengu wote huru ikiwa ni pamoja na Australia.
Asante sana Tatu Karema kwa taarifa hiyo. Rais Xi Jinping wa Uchina ameusifu hii leo uhusiano kati ya Uchina na Urusi, akisema ndio ulio imara zaidi, uliokomaa na wenye umuhimu wa kimkakati miongoni mwa mataifa makubwa ulimwenguni. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Bunge la Urusi Vyacheslav Volodin na kuendelea kuusifia uhusiano huo aliyoutaja kama chanzo thabiti cha amani ya ulimwengu, hii ikiwa ni kulingana na shirika la utangazaji la serikali ya China CCTV. Uhusiano kati ya washirika hao wa zamani wa kisocialist na wenye historia ndefu umeimarika tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari 2022 na China haijawahi kulaani uvamizi wa Urusi nchini humo. Rais Putin anatarajiwa kuzuru China mwishoni mwa wiki hii na atahudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Usalama ya Shanghai CSO katika mji wa Tianjin kuanzia Agosti 31 hadi Septemba mosi, pamoja na maadhimisho ya miaka 80 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Atafanya Pia mazungumzo na Xi. Mbali na hayo, habari kutoka mjini Kiev zinasema mjumbe maalum wa Rais Donald Trump wa Marekani Keith Kellogg alisema jana Jumatatu akiwa mjini humo kwamba maafisa wa Marekani wanafanya juhudi kubwa sana za kumaliza vita vya nchini Ukraine vilivyodumu kwa miaka 3 katikati ya mashaka makubwa ya kupatikana suluhu. Amesema kikubwa kinachohangaikiwa sasa ni kupatikana kwa dhamana ya usalama kwa ajili ya Ukraine ambayo ina hofu huenda akavamiwa kwa mara nyingine na Urusi. Amesema hayo baada ya kushiriki ibada ya kitaifa ya mwaka sambamba na wanasiasa, wafanyabiashara na wanadiplomasia. Kwa upande wake, naibu kansela wa Ujerumani Lars Klingbeil yeye amesema anataka kufahamu zaidi matarajio ya Rais Zelensky kuelekea suala hilo la dhamana ya usalama wakati wa ziara yake mjini Kiev jana Jumatatu. Klingbeil na ujumbe wake walikutana na maafisa wa Ukraine kujadili jinsi gani Ujerumani inaweza kuiunga mkono zaidi Ukraine katika mchakato wa amani.
Wie wir weiter unterstützen können und wie weitere Möglichkeiten aussehen.
Pia nina hamu ya kusikia matarajio yako kuhusu dhamana ya usalama, hasa kutokana na hali ilivyo sasa.
Und ich bin gespannt, Herr Präsident, auch zu hören, wenn wir gerade die aktuelle Situation sehen, wenn es um Sicherheitsgarantien geht, was Ihre Erwartungen sind.
Hata hivyo, ninaamini pia, na hii itakuwa ni hoja yangu ya mwisho hapa, kwamba lazima tujadili nini kitatokea ikiwa Rais Vladimir Putin hatakubali, ikiwa anataka kuendeleza vita.
Das würde ich gerne auch mit in die deutsche Debatte dann nehmen. Ich glaube aber auch, und das soll mein letzter Punkt sein an dieser Stelle, wir müssen auch darüber reden, was passiert, wenn Präsident Putin nicht einlenkt, wenn er
Na kwenye uwanja wa vita, Urusi imepunguza shughuli kwenye viwanja vya ndege kadha nchini humo usiku wa jana kutokana na mashambulizi ya droni ya Ukraine kwenye anga zake. Miongoni mwa viwanja vilivyoathirika ni uwanja wa ndege wa Pulkovo huko St Petersburg, mamlaka ya usafiri wa anga ya shirikisho imesema.
Ndiyo hali mbaya. Asante sana Lilian Mtono hapo kwa taarifa hiyo. Nazidi kusonga mbele pote pale ulipo msikilizaji. Taarifa hii ya habari ni AfrikaLeoMchana katika awamu ya pili inashirikiana na shirika la DW. Viongozi wa kidini nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wamewasilisha hapo jana mjini Kinshasa mpango wa kuanzisha mchakato shirikishi na wa kitaifa wa amani, lakini hadi leo haijafahamika ni namna ipi mchakato huo utakavyotekelezwa. Bakari Ubena na taarifa zaidi.
Ambao ni matokeo ya mikutano kadhaa ya kiufundi unalenga kumaliza mzunguko mbaya wa migogoro ya kivita ambayo imeikumba nchi hiyo kwa miongo mitatu tangu ulipopendekezwa miezi 7 iliyopita na viongozi wa makanisa ya Kikatoliki na Kiprotestanti nchini humo. Bado kuna kiwingu katika utekelezaji wa mpango huo. Katika tamko lao, viongozi wa madhehebu hayo ya kidini wamemtaka Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kuchukua hatua kwa mujibu wa katiba ili kuzindua rasmi mchakato huo haraka iwezekanavyo. Lakini hadi sasa mchakato huo umekwama, na Rais Tshisekedi ambaye mwanzoni alionekana kusita kuunga mkono, hatimaye ameteua timu ya wataalam ili kutathmini kwa kina maudhui ya mpango huo uliopendekezwa. Lakini changamoto bado ni kubwa, kwani kuna hali ya kutoaminiana. Serikali ya Kinshasa haina imani na makanisa ambayo ndio waanzilishi wa mpango huu, huku upinzani nao ukiwa hauiamini serikali. Chama tawala cha Union for Democracy and Social Progress UDPS kingependa kutumia fursa hiyo kujadili matatizo yanayoikabili DRC, hasa suala la kubadilisha katiba, lakini chama tawala kinahofia kuwa mazungumzo hayo huenda yakatumiwa vibaya. Adolf Amisi Makutano wa chama cha UDPS amewataka wadau wote kwanza kuaminiana.
Il faut d'abord que les personnes qui prônent le dialogue puissent inspirer confiance aux uns Mais les comportements qu'affichent puissent inspirer confiance aux uns.
Kwanza kabisa, watu wanaopendekeza mchakato huu wa mazungumzo ya kitaifa ni lazima kwanza waweze kuaminiana baina yao, lakini vitendo vinavyoshuhudiwa na waanzilishi wa mchakato huu, hasa maaskofu, havijengi msingi wa kuaminiana.
Mais les comportements qu'affichent les prélats et surtout de la CENCO n'inspirent pas confiance.
Kwa upande wake, muungano wa Lamuka unaoongozwa na kiongozi mkuu wa upinzani nchini Kongo Martin Fayulu unasisitiza umuhimu wa kufanyika mazungumzo hayo kutokana na migogoro ya kijamii, kisiasa na kiusalama inayoikabili DRC. Hata hivyo, Lamuka wanashuku kuwa serikali wana ajenda ya siri, kama anavyoeleza Prince Epenge, msemaji wa muungano wa upinzani wa Lamuka.
On soupçonnerait même que l'intention serait d'organiser le dialogue que pour les besoins de provoquer une
Tunapata hisia kuwa utawala wa Tshisekedi unaakhirisha mazungumzo haya ili kujipatia Muda zaidi. Tunashuku kwamba nia yao ni kuanzisha mazungumzo kwa nia ya kuendeleza muda wa uongozi, ilhali kwetu sisi tunazingatia zaidi swala la kumaliza haraka vita hivi vinavyogharimu maisha ya watu.
Guerre qui coûte des vies.
Mpango huo wa kuanzisha mchakato wa mazungumzo ya kitaifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umejikita katika kuanzisha hali ya kuaminiana na kumaliza mifarakano ya kisiasa, kuweka misingi ya kiufundi na kitaalam ili kuwezesha mchakato huo, kuwaleta pamoja wadau wa kitaifa kuhusu masuala ya amani na kukuza suala la kuishi pamoja kwa amani katika eneo la Maziwa Makuu.
Swala hilo tutakuwa nalifuatilia. Umoja wa Mataifa unasema mtu mmoja kati ya wanne duniani hana maji salama ya kunywa, maji safi. Ripoti ya shirika la afya duniani WHO na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema huduma zinazosuasua za upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira zinawaacha mabilioni ya watu kwenye hatari kubwa ya kupata maradhi. Wakio Mbogo na taarifa zaidi.
Ukosefu wa upatikanaji wa maji ya kunywa yaliyo salama. UN imesema mtu mmoja kati ya wanne duniani hawakuweza kupata maji salama ya kunywa mwaka uliopita, huku zaidi ya watu milioni 100 wakiendelea kutegemea kunywa maji kutoka kwa vyanzo kama mito, mabwawa na mifereji. Nchi 28 ambako mtu mmoja kati ya wanne bado hawana huduma za msingi za maji zipo barani Afrika. Utafiti wa pamoja wa WHO na UNICEF unaonyesha kuwa dunia iko mbali sana na kufanikisha lengo la kufikia huduma hizi kwa wote ifikapo mwaka 2030. Mkuu wa mazingira wa WHO Rudiger Krech amesema maji na usafi wa mazingira si anasa, ni haki za kimsingi za binadamu na hatua lazima ziharakishwe, hususan kwa jamii zilizotengwa zaidi. Ripoti hiyo ilichunguza viwango vitano vya huduma za maji ya kunywa. Kiwango cha juu ambacho ni maji salama kinamaanisha maji ya kunywa yanayopatikana nyumbani, yanayopatikana wakati wowote yanapohitajika na hayana uchafu wa kinyesi au kemikali. Viwango vingine vinne ni msingi, yaani huduma za maji zilizoboreshwa yanayohitaji chini ya dakika 30 kufikiwa, uchache ambayo ni maji yaliyoboreshwa lakini yanayochukua muda mrefu zaidi kufikiwa, yasiyoboreshwa kwa mfano maji kutoka kisima au chemichemi isiyo na kinga, na maji yaliyo ardhini kama vile mito, maziwa, bahari na ardhi oevu. Ripoti hiyo imesema tangu mwaka 2011 watu milioni 961 wamepata maji ya kunywa yaliyo salama, huku kiwango cha upatikanaji kikipanda kutoka asilimia 68 hadi asilimia 74. Idadi ya nchi zilizoondoa kabisa matumizi ya maji yaliyo ardhini kwa kunywa imeongezeka kutoka 142 mwaka 2015 hadi 154 mwaka 2024 kulingana na utafiti huo. Usawa huu unawaathiri sana wasichana ambao mara nyingi hubeba jukumu la kuteka maji na hukumbana na changamoto zaidi wakati wa hedhi. Watoto wanapokosa maji salama, usafi na huduma za usafi wa mazingira, afya yao, elimu na mustakabali wao huwekwa hatarini, alionya Cecily Sharp, mkurugenzi wa UNICEF anayesimamia kitengo cha usafi wa mazingira. Wataalam wanasema kuwa kwa sasa ahadi ya maji salama na usafi wa mazingira kwa kila mtoto inazidi kukosa kutimizika.
Haya, nazidi kusonga mbele popote pale ulipo msikilizaji. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Katika awamu ya pili nashirikiana na shirika la DW, washirika wetu kwenye matangazo yetu ya ripoti za waandishi. Na kuomba msikilizaji simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Na kurejesha kwenye studio za DW jiji kuu la Bo ama jiji Bonn, ambapo tupokee yanayovuma kwenye majukwaa ya mawasiliano. Kwako John Juma.
Na duniani Kuyafahamu mengi zaidi. Sasa nigeukie huko ulikosema, na nikwambie tu nianzie nchini Tanzania ambako kama ulikuwa unafuatilia msikilizaji pamoja Skylevel anasema kinachotoka mdomoni na kilichopo surani ni tofauti kabisa.
Safi kabisa. Naam.
Ni dhahiri kwamba Ummy amepewa maagizo azungumze na wananchi wa Tanga.
Hala.
Amos Mpinga anasema maskini, ni dhahiri sio yeye, kwa sababu yanaonyesha machoni mwake kwamba kuna maumivu makali sana. Hiyo nafasi bado anaitaka. Niendelee na maoni
Amehudumu kwa mihula mingapi hivi?
miwili kwa mitatu, lakini pia wengi wanamsifia pale alipopambana na janga la Uviko 19 wakati akiwa waziri wa afya.
Tuendelee mbele.
Shukran sana. Nchini Kenya sasa. Huko nchini Kenya, Rais Ruto ametangaza kuwa Agosti 27 kila mwaka ni siku ya mapumziko nchini humo, ambayo ni siku ambayo ni ya heshima, ambayo katiba ya Kenya itatukuzwa baada ya toka ilipozinduliwa mwaka 2010. Sasa kwa maana hiyo, siku hiyo ni rasmi kwamba Agosti 27 watu watapumzika na hawatafanya kazi na wanafunzi hawatakwenda mashuleni.
Sina uhakika, nadhani ameweka tu hiyo siku kuwa ni siku rasmi ya kikatiba, lakini watu wataendelea kazini.
Kuna maoni mseto juu ya hilo. Wengine wanasema ikiwa kama ni siku ya heshima ina maana watu wapumzike.
Naam.
Wengine wanasema ikiwa kama ni siku ya heshima ya katiba, mbona katiba yenyewe hailindwi na maelfu ya watu wanaambukia na njaa na vijana wakiwa wanapata maumivu.
Shukran sana Najat. Tusome maoni ya wasikilizaji, watazamaji na wafuatiliaji, nikianzia chaneli yetu ya YouTube. Huyu ni nani? Melau Chalula anasema Deutsche Welle inawapata vizuri nikiwa Dodoma, Tanzania. Mokiri Maige anasema Umoja Mataifa uangalie nini kifanyike kumaliza vita inayoendelea huko Gaza, maana watu wanakufa bila hatia.
Masanja Kuyanja anasema poleni wananchi wa Gaza kwa madhila mnayoyapitia kufuatia mzozo unaoendelea. Bakari Rabani wa Kigoma, Tanzania anasema maji ni uhai, hivyo kunahitajika jitihada kubwa kuhakikisha maji yanapatikana sehemu zote.
Ali Mrangi wa Dar es Salaam anasema inasikitisha sana kuona watu wanapoteza maisha huko Gaza. Athanas Kabeho akiwa Chato anauliza Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limeenda likizo au Israel iko juu ya sheria za kimataifa?
Ukurasa wetu wa Facebook, Majura Thomas Maiga wa Bunda, Tanzania anasema ukosefu wa maji safi na salama bado ni shida katika maeneo mengi vijijini. Jitihada zaidi zinahitajika kumaliza tatizo hilo. Mzee wa Makonto Gabriel wa Mulende, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema ni jambo jema kwa serikali ya Kongo kuwahusisha viongozi wa dini katika mazungumzo, ila sisi hatuna imani nao kusema ukweli.
Kweli maji salama ya kunywa ni tatizo kubwa sana hasa nchini Tanzania. Ujumbe wake Diwani Makone. Wakati Sale Jonathan Mkoma anasema Urusi na Ukraine malizeni vita vyenu. Nisome ujumbe wake Miraji Suleiman akiwa Arusha, anauliza Umoja Mataifa mko wapi? Watu wanauawa kiholela huko Gaza.
Doto Nyerere wa Kaliwa, Tanzania anasema pongezi kwenu viongozi wa kidini huko DRC kwa kushirikiana. Kikubwa amani itawale. Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania anasema maji salama ni changamoto kubwa hasa maeneo ya vijijini.
Litakuwa jambo jema kama amani ya kudumu itapatikana huko Kongo. Ni ujumbe wake nani? Tumaini Turende. Lamek Gwanchele anasema, anauliza kulikoni huko Mashariki ya Kati, mbona kila kukicha ni mapigano? Wakati Kasuka Mansuli anasema Umoja Mataifa chukueni hatua haraka huko Gaza. Shukran sana mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji. Hii ni DW.
Asante sana pale namna hiyo, nakuwa na nafasi nzuri sana pote pale ulipo, na natumai kwamba hujachelewa na hujakosea kwamba wakati huu basi nazidi kusonga mbele, nashirikiana na shirika la DW katika matangazo yetu haya ya AfrikaLeoMchana. Matangazo haya yanakujia mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa kutoka idhaa hii ambapo usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow, ili kupata habari kemkem, kupokea vipindi kemkem vinavyovutia vyenye mafunzo, na vile vile penda like habari yote ile ambayo unavutiwa nayo, na usisite kutoa maoni yako. Je, ungependa tuzungumzie mada ipi kwenye vipindi vyetu na habari kwenye majukwaa haya haya, ikiwemo habari za kutoka pembe zote ulimwenguni? Tuandikie barua radiofortuneafrica@gmail.com na au tembelea tovuti yetu cantonadigital.wordpress.com. Katika hatua hiyo moja kwa moja na kurejesha kwenye studio za DW ambapo John Juma Lamba Buyu hili.
Jasho na Madagascar. Tunaweka mechi hizo kwenye mizani katika mjadala wetu unaoanza sasa hivi. Kwenye laini ya simu ninawashirikisha waandishi habari ambao pia ni mabingwa kuchambua soka na ambao wamekuwa wakifuatilia mechi za CHAN tangu zilipoanza Kenya, Uganda na Tanzania kwa karibu. Kutoka jiji la Dar es Salaam yupo Geoffrey Lea. Upo mwenzangu?
Ya, niko na kupata vizuri kabisa.
Safi sana. Mji wa Kampala, Uganda, yuko Isaac Mumena. Mumena, vipi hali?
Hali kwema kabisa, tunasubiri vigogo wawili kumenyana leo siku ya saa 2 usiku.
Asante sana. Jiji la Nairobi, Kenya, yuko Mike Okinyi. Haise, karibu.
Asante, shukran. Sisi tunatulia tukiongoja fainali.
Tuanzie safari ya kihistoria kati ya Sudan na Madagascar. Madagascar wanalenga kufika fainali kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya soka la CAF. Sudan japo wanaingia katika mtanange huu bila kupoteza hata mechi moja tangu waanze kampeni yao, tusisahau kuwa nusu fainali imekuwa laana kwao mara mbili. Nianze na nani? Je, Madagascar kufika fainali kwa mara ya kwanza, nafasi ni gani? Mumena,
Madagascar ni timu ambayo imeshiriki michuano hii kwa mara ya pili ya CHAN na ina nafasi kubwa wakati huu. Wanafikiria kwamba ni wakati wao muhimu kuingia fainali, kwa sababu mara ya kwanza walitoka na medali ya shaba. Kwa hiyo mara hii wanafikiria kwamba wanaweza wakaondoka na kitu kinono, yaani medali ya dhahabu pamoja na kombe, ingawa mambo sio mazuri kwa ni timu anayokwenda kucheza nayo. Timu ya Sudani ni timu ambayo imekuwa ni tishio kwenye mashindano haya ya CHAN mwaka huu. Imekuwa na kocha mzuri ameiongoza timu hii vizuri hadi ilipofikia kwenye nusu fainali, na wana nafasi kubwa sana ya kuingia fainali, alivyosema kocha wa timu hiyo.
hapo unapoachia namleta Geoffrey Lea. Naam, Sudan wamefika nusu fainali mara tatu bila kufika fainali. Je, hii ni fursa yao ya kuvunja laana hiyo, kama ni laana tuite hivyo?
Unaweza kusema ni fursa kwa sababu nakumbuka Sudan ni moja kati ya mataifa ambayo huwa yana mkusanyiko mzuri wa wachezaji ambao wanashiriki za ndani, na hii ni kwa sababu ya ubora wa vilabu vyao viwili vya Al Merrikh pamoja na Al Hilal. Sasa wakati mwingine mnapokuwa na mnapitia changamoto, whether ni changamoto kutokana na hali isiyo shwari nyumbani, mnaweza mkapata motivation ya ziada. Kwa hiyo nadhani kile kinachoendelea ndani ya Sudan sasa hivi kwa maana ya political instability, vita za wenyewe kwa wenyewe, ni kitu ambacho kimewamotivate vya kutosha wachezaji wa Sudan kutaka kuwapa furaha watu kule nyumbani, lakini wao kupata purpose ya ziada, kwa sababu kutokana na hali halisi inayoendelea nyumbani, wamekuwa wanashiriki ligi ya Mauritania, lakini ushiriki wao ya kimataifa pia kwa ngazi ya vilabu umelegalega. Kwa hiyo sehemu pekee ya wao kuonyesha kitu ni kwenye michuano hii. Kwa hiyo nadhani hiyo inaweza ikawa ni emotional factor ambayo inaweza ikawasukuma na kuhakikisha kwamba wanafika fainali, hasa nikikumbuka kitu ambacho kiliwahi kufanywa pia na timu ya taifa ya Libya nadhani kwenye CHAN ya mwaka 2012 kama kumbukumbu zitakuwa sahihi, walifika hatua ya fainali kwenye mazingira magumu sana huku nchini kwao, kukiwa kuna vita ikiwa inaendelea na kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanashiriki hata katika hiyo vita walilazimika kuweka mtuto chini na wakaja kucheza mpira. Kwa hiyo naliona hiyo ikijirudia kwa Sudan.
Hakika mpira soka ni fursa kubwa sana kuleta taifa pamoja, haswa wakati ambapo wanakabiliwa na changamoto za kiusalama au migogoro, mfano jinsi ilivyo Sudan kwa sasa. Michael Kinyi, sijakusahau, Sudan wanaingia katika mtanange huu wakati ambapo dhidi ya Madagascar, na kuna wachezaji wawili ambao wanataka kuwazungumzia, walinda lango wao. Walinda lango hawa wamekuwa gumzo na wamesababisha kilio kwa baadhi ya timu, mfano Kenya Huko unakotoka, na vile vile Algeria. Unafikiri washambuliaji wa pande zote mbili wamebaini mbinu za kuwafunga hawa makipa?
Kwangu mie Madagascar walikuwa katika kundi ambalo washambulizi hawakutilia maanani yale zile chances walikuwa nazo. Ndio amefanya save kama 15 katika mechi 4-5 alizocheza, lakini kwangu akiwa Nairobi alipojaribiwa mara mbili alitoa ndani. Ya pili refa Msenegaliza atatuambia kwa nini alitoa ile bao. Maanake bao kama hili limefungwa jana kwenye English Premier League, tumeliona wenyewe wazi kabisa limefungwa. Mwanzo pale kulikuwa na contact, ya Kenya haikuwa na contact hata kidogo. Kwa hivyo kwangu Madagascar, yule goalkeeper atakuwa na kibarua kikubwa sana dhidi ya Sudan, maanake Sudan wamemakinika, wale mimi nawaita wabingwa watarajiwa, maanake katika
Lakini Michael Kinyi, nikukatiza tu kidogo. Kumbuka huyu kipa wa Madagascar amekuwa mchezaji bora mara ngapi? Mara tatu kama sijakosea.
Ndio nasema mara tatu, manake wale washambulizi wa zile timu ambazo wamecheza nao walikuwa wanampatia zile gift.
Okay.
Hakuna aliyemtatiza vizuri. Alipotatizwa mara mbili Nairobi, alitoa ndani mara mbili. Ambia alipiga save ngapi Nairobi? Hamna. Penalti peke yake, penalti naye haina mwenyewe. Kwa hivyo kwangu mie najua Sudan hawana kibarua dhidi ya Madagascar, maanake Madagascar wametumia mbinu tofauti katika mechi zao zote na wamekuwa wanaponea. Kazi yao ni kuponea chupu chupu. Watanzania waliwasakama, hawakupona, maanake walipopigwa presha vizuri walitoboka, wakafungwa na Mtanzania. Walipokuja Nairobi vile vile kitu kiliwaokoa ni refari Msenegali, lakini hayo yamepita. Tunazungumzia nusu fainali. Sudan ni wembe, mbele nyuma, katikati, wamemakinika. Na Sudan ni timu ambayo imetestiwa vizuri sana. Wamecheza Senegal, wamecheza Nigeria, wamecheza na Algeria. Hakuna kitu ambacho Sudan hawajaona. Nusu fainali wao wanajua tu tunapita nusu fainali. Huu ni mtihani mdogo sana kwao nusu fainali, maanake wakishafika fainali haijalishi watakuwa na nani. Kumbuka Nairobi ni Khartoum ndogo, na zaidi ya hapo, yes, zaidi ya hapo kidogo tu, zaidi ya hapo, wale mashabiki ambao wamebaki ambao ni mashabiki wa Kenya, wengi ni wa Gor Mahia na AFC Leopards.
Sawa. Naam.
Gor Mahia wanasema sisi asili yetu ni wapi? Sudan.
Sudan.
Kuna nyimbo wanaimbanga pale wanasema Mayenga newa Sudan, yaani sisi Mayenga Gor Mahia tulitoka Sudan, asili yetu ni kule. Kwa hivyo wanaingia pale kuwashabikia wale mabingwa.
Michael Kinyi, tulia hapo, nasikia kicheko cha chini kwa chini, sijui kama ni Geoffrey ama Mumena. Hebu ingilia kati
Geoffrey huyo.
Ni Mumena hapa, nafurahi sana na mwenzangu kutoka Nairobi bado ana hasira jinsi walivyonyimwa haki yao, lakini
inavyoonekana. Naam,
sio refari ambaye aliwanyima goli, ni VAR ndiye iliwanyima. Iliangalia lile goli ikasema kwamba kulikuwa na makosa.
VAR haikuangalia mzee, haikuangaliwa bana, haikuangaliwa, tusemeshane ukweli, haikuangaliwa, haikuenda.
Kwa upande wa
Chukua lile goli Kenya, chukua lile goli la EPL lililofungwa juzi la Manchester, sijui ilikuwa nani yule, weka pamoja hivi, niambie tofauti wapi?
sawa sawa sawa, wacha nilete Geoffrey Lea hapa hivi, labda atakuwa na kura ya turufu.
Tuendelee.
Presha ya kihistoria itakuwa mzigo kwa Sudan au motisha kwa mafanikio, vile vile presha kwa Madagascar?
Nadhani kwa sasa hivi Madagascar hawana presha kubwa sana, na hii ni kwa sababu ya uhalisia wao. Unajua Madagascar, nadhani kama nitakuwa nakosea wenzangu watanirekebisha, lakini kwa mujibu wa kumbukumbu zangu mpaka sasa hivi Madagascar hawana professional league, yani hawana ligi ya kulipwa kama ambavyo tunaona ligi zingine. Kwa hiyo wana wachezaji ambao inawezekana michuano kama hii ya CHAN kwa mwaka mzima ndiyo michuano yao mikubwa ambayo wanacheza. Ni tofauti na wachezaji kwa mfano walioko kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambao kuna baadhi wana experience ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho msimu huu uliopita, msimu wa 22-23 wakati ule wakiwa na Yanga. Ukiangalia kwa upande wa Sudan kuna wachezaji wa Al Hilal na Al Merrikh ambao ni kawaida kwa wao kuingia kwenye hatua za makundi za michuano ya Champions League pamoja na CAF Confederation. Hii inamaanisha kwamba kwa sababu kuna aina ya matarajio ambayo yanajengwa juu yao, wanakuwa wana pressure. Lakini Madagascar huwa hatusikii klabu zao zikifanya vizuri kwenye michuano ya Afrika. Mara ya mwisho Madagascar actually wameperform vizuri kwenye mashindano yoyote barani Afrika ni kwenye AFCON ya mwaka 2019 ambayo walifika robo finali.
Kwa hiyo hawana presha kubwa sana kwa sababu ya uhalisia, kwa sababu ya historia, lakini haimaanishi kwamba unapaswa kuwadharau. Hupaswi kuwadharau kwa sababu wameonyesha kwamba wanaweza kushindana. Kwenye mechi dhidi ya Kenya walikuwa very formidable, japo kwa maoni yangu nadhani mwamuzi hakuitendea haki Kenya kwa sababu bao la Ryan Ogam ambalo lilifungwa la pili, sikuona kama ilikuwa ni foul, na tunaweza tukalinganisha na yale ambayo yanatokea katika mechi nyingine. Bao la Manchester juzi
Geoffrey, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tugeukie naam,
kwamba naamini Madagascar hawana shinikizo kubwa kwa sababu mpaka sasa hivi wao bado ni underdog, wao hawapei nafasi kubwa. Watu wengi wataipa nafasi Sudan kwa yale ambayo tunayajua kihistoria na hata yaliyotokea kwenye mashindano ya mwaka huu. Sudan wamemtoa Algeria, wametoa Nigeria kwa kumfunga bao 4-0, lakini wana moja kati ya makocha bora walioko barani Afrika, Kwesi Appiah. Kwa hiyo watu wengi wataipa Sudan na hawatoipa nafasi Madagascar, na hii inaweza ikawa ni motivation kwao.
kutoka Ghana. Asante, tusonge mbele, tugeukie pambano la vigogo Morocco dhidi ya Senegal. Morocco ambao ni washindi mara mbili wa kombe hilo dhidi ya Senegal, mabingwa watetezi. Je, hii ndiyo fainali kabla ya fainali? Michael Kinyi, nianze kwako kwa ufupi.
Kabisa, fainali kabla ya fainali. Maanake ukizingatia vizuri, ukiangalia vile walicheza nusu fainali, walikuwa very tactical timu zote mbili, walijua ni nini haswa wanastahili kufanya na wakafanya hivyo. Senegal, mi nitasema nitawapa Morocco upper hand katika nusu fainali hii, maanake Morocco wamemakinika. Mechi ambayo Morocco wametatizika ni moja peke yake, na ni moja maanake Kenya iliwapatia wachezaji ambao hawakuwatarajia watakuwa kwenye uwanja, na ile mechi tulipona, ukweli usemwe, tuliponea chupuchupu katika mechi ile na ikatupatia ile msisimko wa kusonga mbele. Lakini Morocco ndio timu ambayo imemakinika zaidi katika mchuano, katika hii michuano. Wanajua ni nini ya kufanya katika kila mchezo. Ukiangalia mbinu ambazo wanatumia, wanachanganya makocha sana, maanake wana mifumo mitatu wanatumia. Ikiwa mnakuja sana, wanawajazia, wanaweka kile kikuta katikati. Ikiwa mnafungua uwanja zaidi, wao pia wanafungua, wanaweka ulinzi. Ikiwa nyinyi ni mnakaa nyuma zaidi, wanawapa washambulizi wanne. Kwa hivyo Morocco ni timu ambayo imemakinika zaidi, na wakishapata lengo lao, kile ambacho wanataka kwenye mechi, wanatulia. Angalia vile walimfanya Mtanzania, walifunga bao na wakatulia, walikuwa tu hawana haraka, hawana wasiwasi, hawana chochote. Kwa hivyo nusu fainali hii mimi nitawapa Morocco upper hand, na itakuwa ni Morocco na Sudan kwenye fainali.
Na kihistoria, nchi ama timu za Afrika Kaskazini mara nyingi hupiku timu kutoka magharibi mwa Kenya. Mumena, unafikiri Senegal wafanye nini ili warudishe kombe hili nyumbani baada ya kushinda awamu iliyopita?
Katika mkutano na waandishi habari hapo jana, makocha wote wawili, kocha wa timu ya taifa ya Morocco na kocha wa timu ya Senegal, Sulemani, alifahamisha kwamba ni mchezo mgumu siku ya leo kwa sababu ni miamba wawili wa bara la Afrika, na amesema kwamba anaamini utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu wao ndio mabingwa watetezi na Morocco ndio namba moja katika bara la Afrika kwa ubora. Na yeye kocha Sulemani amewataka washabiki wa timu ya Senegali waiombee timu yao dua siku ya leo, waswali kuona kwamba timu hiyo inashinda siku ya leo. Lakini mchezaji wa timu ya Senegal aliyeiweka timu hiyo Omar Ba kuiweka kwenye nusu fainali alisema kwamba wachezaji wanaamini watafanya jinsi walivyofundishwa na coach na mwisho wa siku wanajua watatoboa. Kwa upande wa Morocco, kocha wa Morocco amesema kwamba anaamini wamekuja hapa kuchukua kombe, hawakuja kufanya kitu kingine, watwae taji hilo kwa mara ya tatu. Walitoa taji hilo mwaka 2018 na 2020, na sasa hivi kikosi chake kule Nairobi walipofungwa na Harambee Star, lakini ana uhakika watafanya vizuri na anajua mbele ya washabiki wa Uganda anasema washabiki wa Uganda ni watu wanaowapenda, watafanya kitu kizuri.
Geoffrey, tathmini yako kuhusu mechi hii kiufundi, nini tutarajie?
Unazungumzia Morocco na Senegal. Ni mechi inakutanisha timu mbili ambazo zimefika kwenye hatua hii Kwa mazingira tofauti.
Bila shaka.
Ukiangalia Morocco wameshika nafasi ya pili kwenye kundi lao, lakini ni moja kati ya timu ambayo kwenye hatua ya makundi walikuwa na performance bora. Wao ndio walifunga idadi kubwa ya magoli, wakifunga magoli 8 pamoja na timu ya Uganda. Ukiangalia Senegal wamefika hapa kwa kushinda mechi moja, wakatoka sare mechi mbili, lakini walifunga magoli mawili peke yake. Na hata kwenye hatua ile ya mtoano waliifunga Uganda kwa bao 1-0. Kwa hiyo tournament nzima wao kitu kikubwa ambacho wamekijenga kama msingi wa timu yao ni ubora kwenye eneo la ulinzi. Sasa hii inamaanisha kwamba leo watakapoenda kucheza na Morocco watajizatiti sana kwenye eneo la ulinzi. Ukiangalia Morocco ni timu ambayo inacheza mpira wa wazi, wanakuruhusu utengeneze nafasi huku wakiwa wanajua kwamba wao watatengeneza nafasi nyingi zaidi. Kwa hiyo nadhani ambacho kinaweza kuwasaidia sana Senegal ni kujaribu kuwa surprise Morocco, kuwashambulia mapema, kuchukua template kama tulioiona ya timu ya taifa ya Kenya kwenye mechi yao ya hatua ya makundi, na baada ya hapo warudi kwenye eneo lao la ulinzi na kuona itakuwaje. Lakini kama wakiamua kushindana ama kupishana kama wanavyosema vijana wa Dar es Salaam pale na Morocco, nadhani haitokuwa nzuri sana kwao. Kwa hiyo kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanyia kazi leo ni kuhakikisha kwamba wanatumia nafasi pale ambapo watakuwa wanajitengeneza, na kwa ushahidi wa kitakwimu timu yao inaonekana sio mahiri sana kwenye utengenezaji wa nafasi, kwa sababu kwenye tournament nzima, yaani namaanisha kwenye mechi walizocheza tano sasa hivi wameweza kufunga magoli matatu peke yake. Huu ni wastani wa chini ya goli moja kwenye kila mechi. Sasa kwenye tournament of course unaenda kimahesabu, kwa hiyo sio mbaya sana, wanaweza wakaenda na mahesabu yao, lakini Morocco ni moja kati ya timu ambazo zina mkusanyiko mkubwa wa wachezaji bora, wana top scorer Oussama Lamlioui mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni timu ambayo haiogopi kucheza soka la uvumilivu, wakijua kwamba kuna nafasi ya kupata na wataitumia kama ambavyo tuliona kwenye mechi dhidi ya Tanzania.
Asante sana, kila mmoja sekunde 30 pekee. Baada ya waandaaji kuondolewa, msisimko ukoje? Najua Michael Kinyi ulitangulia kusema kwamba mnasubiri fainali. Tuambie ununuzi wa tiketi ukoje Tanzania na Uganda ambapo nusu fainali zinachezwa, msisimko ukoje? Naanza nawe Michael Kinyi, sekunde 30.
Nairobi walikuwa wanasema mwanzo tupatie nusu fainali, manake Waganda wa Tanzania kama timu yao haichezi hawaendi uwanjani. Hapa Kenya, whether Kenya inacheza ama Kenya haichezi, tunaenda uwanjani, tunanunua tikiti. Kenya peke yake ndio kuna shida ya tikiti hazipatikani, manake kila mtu anataka kuenda uwanjani. Kwa hivyo ninawaomba Watanzania, Waganda, onyesheni Afrika ya kwamba sisi tunapenda mpira, hata kama timu zetu hazipo, tunaenda uwanjani. Muende uwanjani, katika fainali tutajaza uwanja.
Asante, achia hapo. Mumena.
Waganda leo watajitokeza kwa wingi kwenda uwanjani kwa sababu wanapenda timu hizi mbili, ni timu bora barani Afrika, na wamenunua tiketi kuona kwamba watakwenda kuangalia mechi hizi, ingawa ni saa 2:30 usiku, lakini hautajaa uwanja kama zilivyokuwa timu yao ya nyumbani ilivyokuwa ikicheza.
Aya, Geoffrey, funga kazi.
Mechi ya Madagascar na Sudan, kiukweli nikizielewa tabia za Watanzania, sitegemei kama kutakuwa na mashabiki wengi ambao watajitokeza. Wengi baada ya kutolewa Tanzania wameacha hata kufuatilia michuano yenyewe ya CHAN. Kwa hiyo ni changamoto hizi ambazo tunazo kwenye mpira wetu ambazo tunazidi kupambana nazo.
Shukran sana nyote kwa ushiriki wenu. Hii ni DW Kiswahili, ulikuwa ukisikiliza mjadala kuhusu mechi za CHAN nusu fainali. Mimi ni John Juma, tusikilize makala.